Unaweza ukala huku maeneo ya kichwani, kuna mishipa fulani ukila huwa unapata usingizi kidogo, lakini samaki mzuri sana. Wengi huwa wakilaga wanaishia hapa. Unaona, huyu ni pono.
Na pengine
Kwa jina kwanza naitwa Juma Mohamed Kimwaga, ni mfanya biashara wa soko la samaki Feri.
ndio.
Sawa, huyu anaitwa Blue Fish au pono.
Pono.
Pono kwa Kiswahili. No.
Haya, sifa zake samaki huyu aina ya pono.
Huyu samaki Blue Fish ni mtamu sana na ni mzuri. Kwa wale watoto wadogo, hata mtoto mchanga unaweza kumchemshia supu yake akatumia, mifupa ikawa imara. Hata vile vile hii nyama yake ukamchanganyia, ukaichemsha, ukamchanganyia hata kwenye uji ule mlaini laini, akala mtoto akapata afya vizuri. Huyu samaki ana sifa moja. Unaweza ukala huku maeneo ya kichwani, kuna mishipa fulani ukila huwa unapata usingizi kidogo, lakini samaki mzuri sana. Wengi huwa wakilaga wanaishia hapa. Unaona, huyu ni pono.
Na pengine hili neno anasema amelala usingizi wa pono lilianzia hapa,
Lilianzia hapa tangu wahenga walishakula huyu samaki wakagundua hilo. Unaona?
kwamba ana usingizi.
Ana usingizi kidogo, hata yeye mwenyewe huyu akiwa baharini ametulia, ni muda wote ni kulala tu. Huyu anatembea sana usiku, mchana anakuwa analala, anatulia, ni sehemu kwenye mawe analala.
Pamoja na mambo mengine, lakini hapa tunapata historia na sifa za samaki tofauti tofauti. Kwa hiyo pono analala sana na pengine hata ukamataji wake ndio maana unakuwa rahisi.
Huyu kamataji wake ni wa shida kwa sababu huyu analala kimachale machale. Anavyosikia tu ule mshtuko anakimbia. Kwa hiyo kisha tega nyavu pale, akikimbia anakutana na nyavu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.